Hata sasa hivi siwezi kumsupport mimi Yanga. Obvious. Kwa hiyo napenda Yanga afungwe tena nyingi za kutosha na hatoki pale Omdurman.
Unatamani atoke goli ngapi?
Atapigwa goli 4.
Na akija tarehe 23 hasira anamalizia kwako.
Babu, kwa Simba hii ya Juma Mgunda, Simba hii yenye consistency, Simba hii yenye Chama na Moses Phiri. Moses Phiri peke yake ni mchezaji ambaye hajawahi kutokea bara hili la Afrika. Moses Phiri ni world class player, anatakiwa ni mchezaji mwenye viwango kabisa vya kucheza Uingereza. Nina Chama na Augustine Okrah na Moses Phiri, nafungwaje kwa mfano hiyo mtani? Kwa hiyo Jumapili tunasema mtani ajiandae kufukia kaburi lake hapa. Nina timu yenye quality players ambao wanaweza kuamua matokeo sehemu yoyote na kwa opponent wa aina yoyote ile, kama vile ambavyo umeona nimeshinda michezo mitatu ya michezo miwili nyuma away kimataifa. So far na michezo mitano ligi kuu, nina goli 11 za ligi, ninaongoza ligi kwa pointi 13. Ambaye ni mfungaji bora katika kikosi changu ni Moses Phiri goli 4. Kimataifa Moses Phiri goli 5. Ila kikosi bora zaidi. Kuna takwimu tamu na nzuri kama hizo. Nawezaje kusema kwamba nakwenda kinyonge kwenye mechi ya dabi ya kunako tarehe 23 dhidi ya mtani wangu?
Moses Phiri ana magoli 5, lakini Fiston Mayele kwenye mechi mbili ana magoli 6.
Kakutana nani?
Amina ana goli 7 mpaka sasa hivi.
Ana goli 7 nani Mayele, lakini amekutana nani? Amekutana Zarani.
Kufunga.
Timu ambayo ni timu changa. Timu Zarani imetokea kwenye taifa changa Sudani Kusini, taifa lao limepata uhuru mwaka 2016.
Alifunga Simba goli 2.
Of course alitufunga, of course, kwa sababu unajua matokeo ya Simba na Yanga huwa ni fluke always. Na kama unajua unabishana hili, Yanga wanategemea sana matokeo nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja. Lakini
Inakuwaje hiyo?
kitactics kwa kifootball, mimi Simba na kikosi bora so far kuliko Yanga. Kwa uthibitisho, according to mpira takwimu, mpaka dakika hii kikosi bora katika raundi ya 5, Simba peke yake imechangia wachezaji wanne. Wachezaji wanne peke yake ndio imechangia. Nina Henock Inonga Varane na Aishi Manula pale na Mohamed Hussein pamoja na Moses Phiri. Wao Yanga wamechangia wachezaji wawili katika wachezaji bora katika kikosi bora cha mpira takwimu so far. Nina kocha ambaye katika mechi 7 zote amecheza na hii mechi ya 8 hajawahi kufungwa. Ana clean sheet 7. Amedraw, hajadraw hata moja. Hajapoteza mchezo hata moja, kafungwa goli moja. What a coach. Na kocha bora kabisa Juma Ramadhani Mgunda ambaye ninaweza kutamba kokote nje na ndani.
Unamzungumziaje Profesa Nabi?
Kwanza Nabi sio profesa. Huo profesa amepewa na Haji Manara. Nabi ni kocha kama kocha wengine, ni kocha wa kawaida, lakini huwa ukocha wake unaonekana ni kocha bora anapokutana na opponent dhaifu. Obviously akikutana na opponent ambaye ni strong kashinda yeye, uprofesa wake haonekani. Mfano amekutana na Al Hilal ambao amecheza juzi, ameshindwa kuonyesha uprofesa wake. Kama kweli ni profesa, mbona ameshindwa kupata matokeo hapa nyumbani? Yupo amejaza uwanja, mashabiki wote kwa upande wake, game ni ya kwake, ameshaiwini, lakini ameshindwa kupindua meza, ameshindwa kusoma makosa ya mpinzani na kuwafanyia masahihisho kipindi cha pili ili apate matokeo. Hatimaye amekuja kudraw na angezubanga pigo goli 3 4.
Unajiaminisha kwamba Simba ni opponent dhaifu?
Simba hakuwa point dhaifu, lakini unapokutana Simba na Yanga ni matokeo, ni mechi ya mtani ya Simba na Yanga, na ni mpira unachezwa nje ya uwanja. Yanga anategemea matokeo nje ya uwanja. Kwa mfano, siku ile mechi ya kama nakumbuka mechi ya Ngao ya Jamii, Yanga alipitia mlango wa nyuma, hakupitia mlango mkubwa. Kwa nini?
Anaamini umeroga.
Ni makando kando tayari yeye ashajiandaa kwamba mimi ni Simba, lazima niwe na makando kando yangu mengine. Anacheza nje ya uwanja. Kwa hiyo Yanga anacheza nje ya uwanja. Lakini kifootball kwa mpira against V by 1, Yanga mimi ni mshindi.
Neno la mwisho la kumwambia Yanga mchezo wake saa 3.
Ninamwombea kwanza afungwe ili aendelee kujifunza, na anapokuwa anahitaji Simba awe na adabu zote, kwa sababu Simba ndio baba mpira wa nchi hii. Simba ndio tunaliwakilisha taifa kimataifa vizuri. Yanga wanatutia aibu leo, wanatoka kwa aibu. Mimi nakwambia kesho asubuhi pale airport vilio vitakuwa vimetaradadi. Leo anafunga goli nyingi sana, amepoteza nyumbani, ategemea ushindi ugenini. Wale jamaa wa Full House Waarabu unavyowajua wanafitina mpira. Kwa hiyo mimi nachoweza kumshauri Yanga, kwanza ajifunze kutoka kwa Simba. They should learn from us how we win our games, especially international games. They should learn from us. Wanatakiwa wajifunze, wakae chini, waache Usimba na Yanga. Sisi Simba tunajua kucheza hizi mechi. Nadhani umeona tumeingia na approach ya kawaida. Juma Ramadhani Mgunda, Juma Ramadhani Mgunda, what a coach. Kocha bora kabisa barani Afrika baada ya kutokea. Kocha mzawa kwa mara nyingine baada ya Kibadeni, Abdalla Kibadeni, leo anaipeleka Simba kwenye makundi. Ameandika historia kubwa. What a history. Ni historia kubwa, ni CV kubwa. Leo hii umeona Simba ambavyo sisi tuko consistent katika kila mechi. Hapo Chabame nao ameenda viungo wawili katikati, ameenda 4 4 2 3 1 ndio mfumo ambao ameanza nao. Lakini baada second half amekuja na 4 3 3. Huyu ndio Juma Ramadhani Mgunda na mfumo huo umemlipa. Angalia.
Asante sana, asante sana.